Yupo pale dunia mbinguni katika mkono wa kuume wa Mungu.
On the right hand of God. When you come to Hebrews chapter 5 verse 1,
Kuja katika Waebrania 5:1,
there are also high priests
kuna wale makuhani wakuu
who are born to stand in the gap between us and God.
ambao walizaliwa wasimame katika pengo kati yetu na Mungu.
Priests who help those who are astray
Makuhani ambao wanasaidia wale ambao wameenda kando,
and priests who bring together those who belong to Christ.
na makuhani ambao wanaleta na wale ambao tayari wamemwamini Bwana Yesu na Yesu Kristo,
And Christ has established the church where all priests are.
na yeye ndiye aliweza kuanzilisha kanisa ambalo makuhani wapo
So priests are found in the church.
na makuhani wanapatikana kanisani,
They do God's work.
wanafanya kazi ya Mungu.
So today I want us to remember,
Siku ya leo tunahitaji kutukumbuke,
we have just come to reinforce our presence in the kingdom of God.
tumekuja tu kusimama katika uwepo wa kimbingu.
So we are reinforcing God's kingdom here.
Hii tunaweka dhabiti ufalme wa Mungu hapa.
So we are coming to accept the altar in this home.
Tumekuja kukubali madhabahu katika familia hii,
And is this one who is bringing us here for that altar?
na huyo mama ndiye ametuleta hapa siku ya leo.
That's the best thing that I have come to do.
Sorry?
That's the best thing I have come to do.
Hiyo ndio kitu ya maana ambayo nimekuja kutenda.
So don't ask me why I'm here.
Usiniulize ni kwa nini nimefika hapa.
I'm here because there's a servant of Jesus Christ in this home.
Nimekuja hapa nikiwa mtumishi wa Mungu,
And I'm coming to see another servant of God.
na nimekuja kumwona mtumishi wa Mungu mwingine
And to encourage her that you are on the right track.
na kumweleza kwamba uko katika njia nzuri.
But because that is the reason for the church.
Hiyo ndo maana ya kanisa.
To be in the church to encourage one another.
Tukiwa kanisani tunapotiana moyo,
To be in the church to pray for one another.
tukiwa kanisani tukiombeana,
To be in the church to recognize one another.
tukiwa kanisani tukitambuana.
So we have come here to recognize this home
Tumekuja hapa kutambua familia hii na kumweleza mama
and to tell Mama that on the altar that has been this home,
kusema kwamba hiyo madhabahu.
the Bible says, you cannot stand up alone and tell people, I'm a priest or I'm a pastor.
Biblia inasema huwezi kusimama tu na kuambia watu mimi ni kuhani, mimi ni mchungaji.
It is the Lord who will use another person to identify and say you are.
Mungu ndiye atakayetambua ili pia na wewe useme kwamba
It says God who uses another person to identify,
Mungu ndiye anatumia mtu mwingine kumtambua yule mtumishi mwingine.
to declare. He used Moses to declare Aaron as a priest.
Alitumia Musa ili kuonyesha kwamba Aroni pia ni kuhani.
He used Abraham to declare Melchizedek is also a chief high priest.
Alitumia Abrahamu pia kutambua Melkisedeki.
He has used so many people to identify others.
Alitumia watu wengi,
And God himself declared that Jesus is his son.
na Mungu mwenyewe akamtambua Yesu kuwa ni mwana wake.
He did it on the day of baptism
Alifanya siku ya ubatizo,
and also on other many days that he came and stood and said, this is my beloved son.
na siku nyingine pia akakuja akasema, huyu ndiye mwanangu nayempenda.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So our presence here
Kwa kwetu hapa
is to mark the altar in this home.
ni kuweka alama ya madhabahu katika familia hii.
What will the altar be doing?
Madhabahu itafanya nini?
What have we brought into the altar?
Tumeleta nini katika madhabahu haya?
We have brought to the altar the love of God,
Tumeleta madhabahu haya upendo wa Mungu,
and we have brought God himself to take over this home.
na tumeleta ili Mungu atawale boma hii,
And we have invited God to come to this home.
na tumemkaribisha Mungu akuje katika boma hii.
In Revelation chapter 3,
Ufunuo 3,
when the church of Laodicea was in between being claiming they were rich,
wakati kanisa la Laodikia walipokuwa wakijidai ya kwamba wao ni matajiri,
John was told to write to the angel of that church.
Yohana akaambiwa na malaika aandikie kanisa.
And the